Ndugu washiriki, katika mnasaba huo, leo ni siku muhimu na ya adhimu kwetu sote, kwa kuwa serikali imekuja kutupa mrejesho wa kazi yetu ili sasa tuweze kutafakari namna ya kuyatumia matokeo ya sensa yaliyojitokeza katika maendeleo binafsi na halmashauri yetu. Nafahamu wengi wetu kama sio wote tumekuwa tukifuatilia kwa karibu matokeo ya sensa yanapotangazwa kwa kupitia njia mbalimbali ambazo serikali yetu imebuni ili kuhakikisha kila mwananchi anapata matokeo haya. Hata hivyo, kupitia mafunzo haya tunaweza kuona hali halisi ya halmashauri yetu kuwa kulinganisha baadhi ya viashiria ngazi ya taifa na hata halmashauri nyingine katika mkoa wetu. Hivyo itatusaidia kujitathmini kwa kuangalia tulikotoka, tulipo na hata kutabiri hali yetu ya baadaye. Na huo ndio uzuri wa matumizi ya takwimu, hususan matokeo ya sensa ya watu na makazi. Ndugu washiriki, kwa maana hiyo mafunzo haya yana umuhimu wa kipekee kwa kuwa yanatujengea na kutuongezea uwezo wa kutekeleza majukumu yetu ya kila siku katika uongozi na utendaji. Kwetu viongozi tutakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi bora zaidi na kutuimarisha katika kuchambua hoja mbalimbali zilizoletwa mbele yetu na kupendekezwa na wataalamu wetu ili kufanyia maamuzi. Ndugu washiriki, ni dhamira ya serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuona kuwa ushirikishwaji wa wananchi katika kufanya maamuzi yanayohusu masuala ya maendeleo yao ama kupitia wawakilishi wao wenyewe moja kwa moja unaleta matokeo tarajiwa, kwa kuwa na mipango na programu zinazoakisi sio hali halisi ya wananchi na mahitaji yao, lakini pia yanazingatia vipaumbele vya wananchi maeneo husika.
Matokeo ya sensa nayo yana viashiria vingi ambavyo vinatoa picha halisi za watu katika nchi, ikiwemo jinsi na umri, elimu, hali ya ajira na hali ya ulemavu na mengine mengi. Matokeo hayo ndiyo yanayowezesha serikali na wadau kutunga na kuhuisha sera na kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini utekelezaji wa mipango na programu mbalimbali za maendeleo. Hivyo ni matokeo muhimu ambayo ndiyo yanayotuletea huduma mbalimbali kama elimu, afya, nishati, maji, miundombinu na huduma nyinginezo muhimu kwa kuzingatia idadi ya watu, hali zao, kwa maana mazingira wanamoishi na mahitaji maalum kwa makundi mbalimbali. Hivyo basi ni jukumu letu sisi viongozi na watendaji kuhakikisha kuwa tunafuatilia matokeo ya sensa kila yanapotolewa na kuyachambua ili kuona ni kwa namna gani yanagusa maisha yetu ya kila siku. Matokeo haya ya sensa iwe ni nyenzo muhimu katika kufanya maamuzi ambayo yatatuletea matokeo chanya kwa haraka zaidi katika halmashauri yetu ya Rombo. Matokeo yatuongoze katika kukusanya mapato na kupanga matumizi ya halmashauri kwa weledi zaidi, kuakisi hali halisi ya mahitaji ya wananchi wake kulingana na idadi yao na mahali wanapoishi. Matokeo yatuongoze pia katika ugawaji wa rasilimali za halmashauri kwa kuzingatia idadi ya watu na mahitaji yao. Kwa maana nyingine, tuondokane na maamuzi ya mtu mmoja au kikundi fulani cha watu ambapo matokeo yake husababisha malalamiko na kuathiri maendeleo ya ustawi wa wananchi walio wengi. Kwa wananchi, matokeo yawasaidie kushiriki vyema katika kuchangia mijadala ya maendeleo katika maeneo yao, ikiwemo kufuatilia ahadi za viongozi wao waliowachagua kama waheshimiwa wabunge na madiwani, Aidha, yawawezeshe wananchi kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao na kushiriki vyema katika mikutano ya mabaraza ya halmashauri.
Lakini sensa huwa ni idadi ya watu, Mheshimiwa mgeni rasmi, na inaangalia maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na kadhalika. Kwa takwimu hizo nadhani watatuambia. Kwa Rombo, ningependa nikwambie Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kuna Warombo wako hapa Rombo na kuna Warombo wako kwenye diaspora. Kwa hiyo ukiona ile idadi ambayo itatoka hapa ni wale wakuja kuhesabiwa. Sisi watu wanakuja kuhesabiwa zaidi mwezi wa 12 wakati wa Christmas. Kwa hiyo wako Warombo wamehesabiwa Dodoma na kule wamekuwa wa Dodoma, lakini wana connection kubwa sana na nyumbani. Wako Warombo wengi na walikuja Dar es Salaam. Walikuja na wengi bado hawakuweza kuja, wako Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam wanapigania maendeleo ya Dar es Salaam, wanachochea uchumi wa Dar es Salaam, lakini wana connection kubwa na Rombo. Kuzikwa wanakuja kuzikwa hapa Rombo, matukio makubwa ya kifamilia wanakuja, na mara nyingi mwezi wa 12 wanakuja. Wako Warombo wengi sana Nairobi. Jana tulikuwa wote kwenye harambee, uliona timu ya Nairobi imejikusanya kwa ajili ya kuchangia maendeleo. Wako kule, si wote waliweza kuja kwa ajili ya kuhesabiwa. Kwa hiyo idadi tutakayoiona hapa ni ya Warombo ambao walihesabiwa siku hiyo, na wale wa diaspora ambao hawakuhesabiwa hawataonekana hapa kwa sababu ni Watanzania, watahesabiwa kule na kule ugenini waliko, mpaka New York nilienda kule nikuta timu kubwa ya Warombo tu wako kule wanafanya kazi. Lakini na ndani ya Rombo, Rombo kwa asili ni wilaya ambayo majority karibu 99% ni Wachaga, lakini Rombo ina watu wa aina zote.
Hii ni idadi ya watu kama mwezeshaji aliyepita.
Anaendelea kuwaomba wana Kilimanjaro na hata wana Rombo waendelee kuwa na imani na mapenzi makubwa juu ya chama chetu na namna ambavyo tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nitakuwa najitahidi sana kutumia rangi ili kuweza kuleta uhalisia wa kile kinachoonekana. Hizi ni halmashauri zetu za mkoa wa Kilimanjaro ambapo tunaona nimezigawanya kwa mujibu wa rangi.
Ninyi ni mashahidi, mnaona kazi nyingi zilizofanyika, na hata matokeo haya ya sensa yanapelekea kuonyesha sasa wakati tunapotaka kupeleka fedha au kwenye kata au kwenye wilaya inakuwa determined na idadi pia ya watu, ili tupeleke mahali kama tunataka kwenda kujenga shule, ukajenge shule kulingana na idadi ya watu ambao wapo maeneo yale.
Sehemu ambayo rangi imekolea sana ambayo ni hapa, tunaona ni halmashauri ya wilaya ya Moshi ambayo inaongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu, lakini maeneo ambayo yana rangi haijakolea ni maeneo ambayo yana idadi ndogo sana ya watu, ambayo tunaona ni halmashauri ya wilaya ya Siha.
Kwa misingi hiyo, ukishapata idadi ya watu na wewe unataka kuwatumikia, unajua unatumikia watu gani.
Huu ni mlima wetu wa Kilimanjaro, nafikiri uko hapa mkono wangu wa kushoto magharibi, na sisi halmashauri yetu ya Rombo ni hii hapa.
Kwa sasa tunajua, na ndio maana baada ya kuhesabiwa bado zinakuja semina mbalimbali za kuwahabarisha wananchi, kwanza kuwapa matokeo, lakini kuwaeleza pia mpango wa serikali ni upi na wajibu wao kama wananchi ni upi katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maisha ya kila mmoja wetu.
Sasa hii ni ramani ambayo inatuonyesha halmashauri ya wilaya ya Rombo na idadi ya watu kama ambavyo inaonekana ni watu 275,315 ambayo ni idadi ambayo mwezeshaji aliyepita ameweza kuizungumzia. Sasa tunapata nini kwenye hii idadi ya watu?
Ninajua ninyi kama waandishi wa habari mna nafasi kubwa ya kuwahabarisha Watanzania kwa kiwango kikubwa, wakiwepo watu wa mkoa wa Kilimanjaro.
Ili tuangalie slide inayofuata. Humu ndani katika wilaya yetu ya Rombo zipo kata mbalimbali, na hizi ni kata ambazo zinapatikana katika halmashauri yetu ya Rombo, na tumeziweka vile vile kwa rangi, ambapo rangi iliyokolea sana inaonyesha kuwa na idadi kubwa ya watu ukilinganisha na maeneo ambayo.
Baada ya sensa ni nini kifanyike? Baada ya semina tunazozipata ni nini tufanye? Wale wanaopata nafasi ya kuingia kwenye sensa au kwenye semina wanachukua ule ujumbe waliopewa kwa ajili ya kwenda kuwahabarisha wengine ili tufanye kazi hii.